Guys, pigeni makofi kama uko hapo kwa nyumba, hii imeenda.
Sasa sijui kama uko tayari kwa hilo.
Niko tayari.
Yeah. Kama uko tayari, mimi sina issue direct.
Beryl. Yaani Beryl, David amekupendeza.
Eh, amenipendeza, ako sawa.
Nini David amesema ako na mtoto, uko sawa na hilo?
Eh, niko sawa tu, bora baby mama asinisumbue.
Mm.
Eh.
Ehe, bro, unaongeanga na baby mama?
Ah, baby mama vile nilisema nilikatanga story yake.
Okay, enough said.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kawaida yetu maze tunasemanga wase wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia. Ama namna gani? So guys, today I've been here. Tumekuwa huku maze. English. So guys, maze, tuko hapa mtaani maze. Nilikuwa na jamaa wangu wa power kwa show but nilimletea dem, hawakuelewana. So nikamwambia atulie, mtu akikuja nitampea tekete teke teke. And we have a beautiful lady maze, pia alinibox akaniambia ako single, nikamwambia nimlete tuone venye kunaenda bila kupoteza time. Director, zumua bwana. Ehe, sasa songeni kidogo. Leo mbona mrembo ni anasimama huku by the way. Songa hapa, songa hapa, songa hapa, songa hapa tufanye hii maneno. Ehe, hapo. Director umezumua vizuri, tuko wote full. Ehe, mambo?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Beryl.
Beryl. Ah, Beryl simama hapa hivi. Hapo. Ako sawa, si ndio? Director anacheza kama yeye. Beryl. Beryl uko na miaka ngapi?
Niko na miaka 18.
Uko 18 years. Ehe. So Beryl, hebu ambia waseme ibe, mbona ulinibox?
Nilikuinbox kwa sababu nilikuwa single for long natafuta mtu.
Unatafuta mtu. Ehe, Beryl umetoka wapi by the way? Nilisahau kumuuliza hiyo swali.
Nimetoka Athi River.
Wewe ni msawa the River? Ehe, niko hapa na Beryl maze, ametoka the River, ako 18 years.
Yeah.
Ushamaliza shule?
Eh, nishamaliza shule.
Ushamaliza. Hey, tulete mtoto wa shule hapa tutafutwe na serikali. Tunaogopa hiyo maneno bwana. Bro, ni aje?
Fiti sana.
Ehe, hebu kumbusha watu unaitwa nani?
Vile nilisema hapo awali nilikuwa najulikana kama David.
Mm. Mm.
Eh.
David, eh? Wewe ndio uliua Goliath.
Hapana.
David wa Bible. Ehe. So David, hebu kumbusha watu maybe umetoka wapi?
Mimi nimetoka kule Kitengela, mahali inaitwa Nongopir.
Mhm. Nongopir. Umetoka Kitengela Nongopir. David ako na miaka ngapi?
28.
28. Ehe. David, kumbusha watu maybe umekuwa single for how long?
Nimekuwa single for 5 months.
Mm.
Yeah.
Ehe. So David, before tuende sana, do you have maybe a kid?
Yeah.
You have a kid?
Ni mmoja.
Mm.
Yeah.
Ehe. Beryl, do you have maybe a kid?
No.
You don't have a kid?
I don't have.
Ehe. So guys, mazee niko hapa na Beryl na niko hapa na David. David pia alikuwa kwa show mazee, kama uliochishwa last alikuwa kwa show but demo nilimletea hakuelewana. So David, tulimaliza show ule demo hakuelewana, si ndio? Alikuwa anasema hataki Mluya na yeye ni Mluya, si ndio?
Ni kweli.
Nikaamua nikuletee mwingine sasa. Niko hapa na Beryl. Beryl, wewe unatoka wapi? Nyumbani sasa ushago.
Nyumbani natoka Vihiga.
Wewe ni msaa Vihiga. Wewe ni Mnyore?
Eh, mimi ni Mnyore.
Wewe ni Mnyore. Ehe, watu wa Vihiga. Sasa niko hapa na David naye ametoka Kakamega. So David, niko hapa na Beryl, nataka umuongeleshe venye uliongelesha ule, alafu niambie maybe ako sawa nikuconnect ama yuko sawa, nikutafutie mwingine. Hiyo uko sawa, si ndio?
Niko sawa na hilo.
Ehe.
Yeah.
Beryl, niko hapa na David nataka kuongeleshe, alafu niambie ako sawa, ako sawa nikuconnect ama hayuko sawa, maybe nikutafutie mwingine. Uko sawa na hilo?
Sawa.
Ehe. Bro, chance ni yako sasa.
Ni aje Beryl?
Poa sana.
Vile umesikia kwa majina mimi ninaitwa Devi.
Mm.
Na nilikuwa natafuta dem ambaye tunaweza kaa naye tusaidiane kimaisha. So vile nimesikia ukiongea nimesikia kwamba uko 18 years old. Na mimi nilikuwa na search mtu mwenye anaanzia 20 na kuendelea.
Oh.
So katika hiyo miaka yako utaweza kukubali ombi langu la kuishi na mimi?
Ntaweza, ntaweza.
Yeah. Okay, kama utaweza haina issue. Wanasemanga mtu mpatie chance, unaona? Na mimi niko kwamba inaweza kupatia hiyo chance. Nione kama tunaweza saidiana kimaisha. So wewe unafanyanga nini kwa maisha haswa?
Kwa maisha.
Yeah.
Mi ni mwanabiashara.
Mwana biashara. Biashara kama gani?
Nauza tu kwa duka.
Unauza kwa duka? Si mbaya. Mimi nakuwa fanya kazi ya usanii usanii hivi. Na katika shughuli zangu za maisha nilikuwa natafuta mtu ambaye mwenye angalau tutasapotiana. Sasa sijui kama uko tayari kwa hilo.
Niko tayari.
Yeah. Kama uko tayari.
Tayari mimi sina issue direct.
Eh, Beryl. Yaani Beryl, David amekupendeza.
Eh, amenipendeza, ako sawa. Eh.
Uliona hivyo ukaona huyu brownie huyu. Eh?
Sio hivyo. Ako tu sawa.
Ako sawa. So bro, guys, ni kumoto subscribe. Bro, ile last time ulinini, si ndio? Ulisema unataka mtu wa 20 kwenda, but yeye amesema kwa 18, umesema unampea chance.
Eh, ni chance nampatia. Ah, tukikubaliana tuelewane, taishi tu, haina issue. Yeah.
Aya, Beryl, nini David amesema ako na mtoto, uko sawa na hilo?
Eh, niko sawa.
Kila kitu uko sawa.
Eh, niko sawa tu, bora baby mama asinisumbue. Eh.
Ehe, bro, unaongeanga na baby mama?
Ah, baby mama vile nilisema nilikatanga story yake. So nilikuwa nimemove on na maisha yangu, najaribu kupanga vile nitasonga mbele. Yeah.
Because umesikia mrembo na mimi, sisi tuna support hata wenye wana view wana support mrembo, bora baby mama asilete hii issue because unajua huyu ni 18 years utamtekea, unajua 18 years bado miaka iko ni ndio ana grow, si ndio?
Yeah.
Sasa wewe ndio mwenye unacheza kama wewe, bora usimu heartbreak ama ni aje?
Eh, ni hivyo.
Sasa umesema umetoka Athi River, si ndio? Haya, huyu ametoka Kitengela. Utaenda naye Kitengela ama utaenda Athi River kwanza kukujie?
Ndaenda Athi River kwanza nikujie.
Utaenda Athi River kukujie. Bro, uko sawa na hiyo?
Eh, unajua ukipatana mtu mara ya kwanza si lazima mmeet kwa nyumba na cheki. So mimi nda take time niende huko kwa Athi River ama nimuite mahali tuweze kuongea zaidi. Yeah.
Guys, maze kama uko hapo nje na unaona ni kama hapa we have a new couple in town. Congratulations guys maze. Sisi tunatakanga hivi maze, tunaombanga at least tunaombanga tukikuja kwa Connect at least watu wapatane. So bro, utatekea vizuri mrembo, tumekupea mrembo na roho moja, mrembo ako young, mtekea vizuri. Beryl, David akikusumbua uniambie, siko na namba yangu, si ndio? Utaniambia ananisumbua, alafu tunaona venye kunaenda. Pia wewe akikusumbua uniambie, si ndio?
Yeah.
Ehe. So we always advise people, tukitoka hapa kwa kamera, hiyo ingine ya huko ni yenyu nyinyi wenye sisi hatutakuwa responsible. Guys, maze kama uko hapo nje umeona venye couple limeenda, uko hapo nje uko single, ulishaona mtu kwa show alienda kama hajapata mtu ama unataka mtu, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze ni connect, nitacheza kama mimi. So bro, maybe any last word?
Eh, mi chenye naweza sema ni kushukuru tu hii show yenu kwa sababu imeniwezesha angalau nimepata mrembo na cheki. So watu waendelee kuwatch na wasubscribe, mambo itakuwa mzuri tu hivyo. Yeah.
Eh, jamaa kona furaha bana. Hug mrembo bwana. Eh, guys, pigeni makofi kama uko hapo kwa nyumba, hii imeenda. Wanasemanga hii imeenda. So Beryl, nyinyi mtaongea na David, hiyo ingine mtamaliza. Sisi ni kuwish tu good luck, good luck. Ehe. Guys, maze kama hapa ni YouTube, subscribe, kama ni Facebook follow, kama ni TikTok follow, follow, follow maze. Thanks for watching, tunawapenda sana.